Leo hii pia natoa pongezi nyingine kwa kuwezesha wilaya yetu kushika nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya 46 kati ya halmashauri 185 katika matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 ya mwaka 2016. Naomba waheshimiwa madiwani, watendaji na wananchi kudumisha mshikamano huu na kuongeza juhudi zaidi ili kuhakikisha kuwa tunaendelea kufanya vizuri zaidi katika eneo hili na katika maeneo mengine pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio tuliyopata katika sekta ya elimu, bado tunazo changamoto nyingi sana. Miongoni mwa changamoto hizi ni pamoja na upungufu mkubwa wa miundombinu ya kujifunza na kufundishia. Mfano, katika elimu ya msingi kuna upungufu wa madawati kwa asilimia kama 5 hivi. Vyumba vya madarasa, najua tuna upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa. Tunakadiria kwamba tunahitaji, bado tuko nyuma chini kwa asilimia 51. Kwa hiyo tuna upungufu wa asilimia madarasa kwa asilimia 51. Nyumba za walimu hizo ndio sisemi, bado tuko chini kwa asilimia 73. Na matundu ya vyoo pia tunahitaji kuongeza kwa asilimia 56. Kwa upande wa elimu ya sekondari kwa vyumba vya madarasa upungufu ni asilimia 8. Nyumba za walimu hapo kuna tatizo kubwa. Nyumba za walimu upungufu ni asilimia 80. Maabara pia kuna matatizo bado, tuna upungufu wa asilimia 96. Matundu ya vyoo asilimia 29, na viti meza kwa wanafunzi tuna upungufu wa asilimia 11. Sambamba na changamoto ya upungufu wa miundombinu, tunazo changamoto za, kama mnavyojua kwa sasa hivi ajenda kubwa ni mimba katika shule za primary, shule za msingi na shule za sekondari. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amelikemea sana hili na ametoa msimamo wa serikali, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaongea kama vile wana criticize alichosema mheshimiwa, lakini kwa uhalisia ni nani angependa tuingie katika aina ile ya maisha? Watoto wanajifungua wa darasa la 4 la 5, alafu baada ya muda wanarudi shuleni. Tungekuwa tunajenga jamii ya aina gani? Nadhani sisi Rorya tunalifahamu hilo kwa sababu tumekuwa ni wahanga, vijana wetu wengi maeneo. Kwa mara yangu ya kwanza nilienda kule maeneo ya Nyamagaro, watoto wa darasa la 7 wanajiandaa kufanya mtihani, lakini kuna watoto mle wajawazito, vitoto vidogo, unaweza ukafikiri labda ni ule mchezo wa watoto tu kuweka ile mpira ya karatasi tumboni, lakini kumbe walikuwa ni wajawazito, na mwalimu anakuambia kwamba hajui. Sasa ile tabia ingeendelea, ingekuwa na picha gani kwa watoto wengine ambao wazazi wao wanajitahidi kuwapa malezi bora? Kwa hiyo ni kitu cha kuunga mkono, na sidhani kama kwa mtu yoyote mwenye kuelewa, tofauti na wale ambao wanazingatia maslahi kupitia NGOs, anaweza akasupport kwamba tuendelee kuwa na watoto wadogo wa darasa la 5 la 6 au form 1 au form 2 ambao ni wajawazito waendelee kuwepo darasani. Sijui kama ingeleta picha ya aina gani kwa wale wengine ambao wakuwepo. Kwa hiyo tunashukuru mheshimiwa ameshajitolea maelezo na ametoa msimamo, lakini na sisi pia kama viongozi wa wilaya na kama wazazi wahusika ambao tuna watoto wetu kwenye shule hizo, ni lazima tuhakikishe kwamba maadili yanafuatwa, Watoto wazingatie mambo ya masomo, tuachane na hizi purukushani ambazo zinawasababisha watoto wetu kuingia kwenye hatua kubwa ya maisha ambayo bado umri wao hauwaruhusu kuingia. Kwa hiyo sisi ni viongozi, kila mtu kwa upande wake awahimize wazazi kuhakikisha kwamba malezi ya watoto wetu yanakuwa ni malezi mazuri ambayo hayawaruhusu kuingia kwenye vitendo ambavyo vinawapeleka kuwa wajawazito. Uanzishwaji wa Rorya ya viwanda. Msisitizo wangu kwenu ni kutenga maeneo na kuyaendeleza kwa kuweka huduma muhimu kwa ajili ya wawekezaji wa ndani na wa nje. Jambo hili linawezekana kama sote tutashikamana kwa kuanzia na mazao ya mifugo ambayo tunayo sana. Wilaya ya Rorya ni wilaya ambayo mifugo iko kwa wingi, yaani kwa maana ya nyama, maziwa, ngozi na kadhalika. Vile vile mazao ya kilimo kama kilimo cha miwa, tunayo mabonde makubwa. Tumesikia wenzetu majirani zetu wa wilaya ya Tarime, kama mambo yakienda sawa sawa, wanaweza wakapata mwekezaji wa kilimo cha miwa, lakini pia akajenga viwanda. Lakini kile kiwanda eneo linapojengwa ni karibu sana na Rorya kuliko Tarime. Kwa hiyo ni fursa pia, kwa sababu na sisi tunalo bonde upande wa Mto Mara, watu wetu wakalima miwa, kwa sababu huyu mwekezaji anasema atakuwa na outgrowers, wakulima ambao anatarajia kwamba watakuwa wanamuuzia miwa. Kwa hiyo watu wetu madiwani wa maeneo husika yale ambayo ni potential kwa kilimo cha miwa, Mto Mara na bonde la Kirogo, tuwahimize watu wetu wafanye kazi ili waweze kunufaika na ujio wa kiwanda hiki. Kwa hiyo na sisi tukitenga maeneo tukayawekea miundombinu kwa kadri ya uwezo utakaokuwa nao, inawezekana tukapata wawekezaji. Lakini pia lazima tuwe na mawazo, ndugu zangu, kupitia kwenu nyinyi viongozi. Siku zote huwa nasema kwamba sisi ndio kioo, ndio image ya Rorya, na wananchi wamekuchagua kuwa kiongozi wao ili tushirikiane na viongozi wengine kufikiria kwa niaba yao, tufikirie ni kwa namna gani wanaweza wakapata mabadiliko yenye manufaa, kwa maana kwamba maendeleo yao kiwe ni kipaumbele. Sasa unapokuwa ni kiongozi wao, wewe diwani, lazima ushirikiane na viongozi wengine waliopo wa serikali, ufikirie ni namna gani wewe katika kata yako unaweza ukawakwamua wananchi wako, kwa maana kwamba wapate maendeleo ya mtu mmoja mmoja, na hatimaye Rorya nzima itakuwa ni Rorya ya maendeleo. Lakini pia tuwajengee tabia ya kutokuwaogopa watumishi wa serikali, kwa mfano maaskari polisi. Tuwajengee ujasiri wa kujua kwamba wale ni watumishi wa serikali, wasiwakimbie.